Masanja Television, we do gospel.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu ambaye kimsingi amekupatia nguvu wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Masanja TV kutokea kokote ulipo duniani, na zaidi ni mshukuru kwa kuweza kuhakikisha na nipa afya njema mimi pamoja na ndugu yangu Kwele Thiamone ambaye kimsingi na yeye yupo hapo kuweza kuhakikisha mimi pamoja Pendo kuweza kuonekana vizuri kabisa. Nikukaribishe Masanja TV, nikwambie hii ndo sehemu bora kabisa kuweza kupata matukio mbalimbali ya kiinjili, lakini pia biashara, michezo na burudani. Nikwambie tu unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii ukatucheki Instagram tunapatikana kama Masanja__ TV, lakini vile vile unaweza kutucheki Facebook pamoja na Twitter kama Masanja TV. Bila kusahau hapa YouTube tunapatikana kama Masanja TV. Tafadhali sana, chonde chonde, nenda hapo kwenye hiko kikengele hapo, kibonyeze ili uweze kuhakikisha unapata notification za kila tukio ambalo tunakwenda kusogezea kutokea kwetu na kukuletea wewe. Niseme asante kwa Mungu, niseme asante zaidi kwa siku ya leo ambayo kimsingi nipo na dada Pendo Kihahile kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tukio ambalo anakwenda kulifanya tarehe 21 mwezi wa 6, siku ya Ijumaa itakuwa 2019. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Nzuri sana.
Karibu sana kwenye moja kati ya maduka makubwa kabisa Tanzania, na leo nimekusurprise kidogo. Nikwambie tu nipo katika location kubwa na ya kisasa inaitwa Isaria Clothing Boutique. Moja kati ya maduka makubwa kabisa ambayo kimsingi unaweza kuja kupata ama kutafuta kitu bora kwa wewe mdada, mrembo ama mwanamke wa kisasa kabisa. Unanunua vitu ambavyo vinaendana na wakati, vitu bora kabisa, nguo za kike nzuri, kuna viatu vya kike vizuri, lakini kuna ile eleni, mnaita eleni, Eleni zile sijui bangili sijui ndio hivyo mnaitaga. Anyway, sawa, lakini vyovyote vile unaweza kuvipata hapa kwenye Isaria Clothing Boutique ambayo duka hili liko Mlimani City. Niko naye hapa na hapa ndipo tulipo hapo dukani. Tumezungumza. So nimemfanyia surprise pia Pendo. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza umejisikiaje kufika katika eneo hili?
Eneo hili ni zuri, lina nguo nzuri, lina vitu vizuri kwa kweli. Nimefurahi na enjoy kuwepo hapa.
Sasa kama yeye kasifia eneo ni zuri, lina vitu vizuri, we ni nani basi? Unakaribishwa Mlimani City kwenye Isaria Clothing Boutique. Lakini zaidi nataka tuzungumzie tukio la tarehe 21 mwezi wa 6 2019, siku ya Ijumaa pale Mito ya Baraka. Kwa nini uliamua kuliita usiku wa tenzi?
Niliamua kuita usiku wa tenzi kwa sababu ni ibada ambayo itaongozwa na nyimbo za tenzi za rohoni. Ni nyimbo ambazo tunaziimba mara kwa mara makanisani kwetu, na ni nyimbo ambazo zina nguvu sana, zinampa Bwana utukufu. Kwa hiyo nikasema hebu ngoja tuzipe siku maalum ambayo tutaimba pamoja, tutamwabudu Bwana pamoja kupitia nyimbo za tenzi za rohoni. Ndio.
Ni moja kati inawezekana ikawa ni moja kati ya siku ambayo ina tofauti, kwa sababu tumeshazoea matamasha mengi ama haya makongamano ama hii mikutano ambayo watu wanakutana kuweza kumwabudu na kumtukuza Mungu, inakuwa ni kusifu na kuabudu, lakini kwa nyimbo tu za kawaida. Lakini kwa wewe umefanya usiku wa tenzi, manake kuanzia inaanza mpaka tukufike ile alfajiri inakuwa ni tenzi tu hiyo siku. Ina maana tunaanza tenzi namba 1 mpaka kitabu cha mwisho eti.
Hapana, alafu pia naweza nikakurekebisha hapo kidogo. Mimi sifanyi tamasha, ni ibada, ibada ya kusifu na kuabudu. Ni natamani iwe ibada ya tofauti sana sana sana. Natamani kila mtu atakayekuja pale kwanza amuone Mungu, ahudumiwe, ahudumiwe. Na hatutaimba mwanzo mpaka mwisho tenzi kwa sababu kuna watu mbalimbali ambao waimbaji ambao tumeweza kuwashirikisha kuja kushiriki hiyo ibada pamoja. Nadhani wataimba nyimbo zao, lakini kuna muda rasmi ambao utaanza wa, yani muda ambao ibada rasmi, dhumuni la ibada litaanza ambao tutaimba tenzi tu, lakini kwa waimbaji wengine tumewapa uhuru, wanaweza wakaimba nyimbo zao kama hivyo.
Mbali na wewe ambaye ni mwimbaji pia wa Injili, tutegemee wasanii waimbaji wengine wa Injili kuwepo?
Wapo wengi. Tuna Bombi, Pastor Bomby Johnson, Gwamaka Mwakalinga, Joshua Generation, J Sisters na wengine wengi wengi wengi, na kwaya zote za Mito ya Baraka zitakuwepo.
Kitu gani tutegemee tukija siku hiyo tarehe 21 mwezi wa 6 pale Mito ya Baraka?
Kupokea. Andaa, yani ninaomba au niwahamasishe wapendwa wenzangu wanaonisikiliza, wote wanaonisikiliza sasa hivi, siku hiyo tegemea kupokea muujiza wako, tegemea kumuona Mungu kwa namna ya tofauti, kwa sababu hatujaandaa kwa ajili ya kujitukuza au kuandaa tu ili mtu aje akeshe apoteze muda. Yani unapokuja siku hiyo pale, jua kabisa umekuja umeandaa moyo wako Kama kuna lolote ambalo unamuomba Mungu akufanyie, ni kwa muda mrefu, haijalishi ni kwa muda gani, chochote chochote kile ambacho unahisi kwako kinakusumbua moyoni, siku hiyo unapokuja tarajia mpaka event inaisha, Bwana atakuwa amefanya kitu, kwa sababu tunamuomba Mungu na tumejiandaa, tunamwambia Mungu ahusike kwenye event, watu waweze kumuona. Unajua kuanzia saa 3 hadi saa 9 sio mchezo bwana, sio mchezo, ni masaa mengi sana. Kwa hiyo usije tu hayo masaa yakapotea bure. Lazima uje na umdai Mungu, nimeacha kulala, niko hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo ni lazima Mungu afanye kitu, na tunaamini Roho Mtakatifu atakuwepo na malaika atakuwepo ili kusikiliza watumishi wake ni nini wanahitaji ili aweze kufanya kazi. Yeah.
Yes, umetoka kumsikiza Pendo hapo anakuambia ufike ukiwa umeuandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kilicho kizuri kabisa kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni. Umezungumza mengi kuzungumzia ibada nzima, lakini pia umezungumzia waimbaji watakao kuwepo. Kuna mwingine anaweza akajiuliza, maana unajua pia kuuliza, eh? Mwingine anasema hivi kuna kiingilio, kuna chochote au utaratibu wa kwenda ukoje? Unajua kuna mwingine anahisi ni ibada kama hizi ukiwa kuna waimbaji wawili watatu basi inawezekana kuna 5,000, 10,000 na vitu kama hizo.
Ibada yetu haina kiingilio. Ibada huwa zina viingilio kweli? Ibada huwa zina viingilio. Ni bure kabisa. Kila mtu ana uhuru wa kuja muda wote, hata kama unatoka kazini saa 6 za usiku, we toka njoo, utatukuta tunaendelea. Hamna kiingilio, ni wewe tu kufika, na ukifika pale utapata hata maji na yenyewe tutakupa bure. Bure ya angalau yanakusogeza sogeza kufikia ile alfajiri huko ukimwomba Mungu.
Kuna maji huko, lakini maandalizi mpaka sasa yakoje? Kuelekea kwenye siku kuu kabisa hiyo ya kuweza kumtukuza Mungu kwa siku ya tarehe 21 mwezi wa 6.
Yako vizuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea. Unajua maandalizi yako mazuri, lakini kikubwa maandalio ya moyo yanatakiwa yawe mazuri, hivi vingine huwa vipo tu.
Sawa, kubwa zaidi utakiwi kukosa tarehe 21 mwezi wa 6 pale Mito ya Baraka kuanzia saa 3 Kuanzia saa 3 mpaka alfajiri. Umetoka kumsikia waimbaji mbalimbali ambao amewataja, lakini amekwambia uandae moyo wako kwa ajili ya kukipokea kile ambacho Mungu anataka akupe kwa siku hiyo. Unajua unapojiandaa ndivyo Mungu anavyotenda kulingana na vile ulivyoandaa. Kama uliweka kibubu basi unapokea kibubu, lakini kama uliweka jaba utapewa jaba. Kama uliachia kabisa dunia, anakupa na kujazia kulingana na vile ulivyokuwa umejipangia wewe. Turudi kwako. Ibada hiyo tutegemee pia utakuwa unaweza tutegemee ka video hivi karibuni, maana mwisho video yako ya mwisho nimeona 2018 something like that. Na kitu gani labda kinakwamisha? Tutegemee hiyo siku unaweza kufanya ukatusurprise kwa video.
Hapana. Siku hiyo ni siku ni special kwa ajili ya ibada ya tenzi. Nadhani baada ya tenzi ndio tutaanza kushughulikia mambo ya video. Nyimbo zipo, audio mpya ipo, lakini kwa sababu niliona maono yangu ilikuwa nifanye kwanza ibada ya tenzi, baada ya hapo ndio mambo mengine yataendelea. Si unajua tunaenda kwa mipangilio kimoja kimoja kwanza, ka process kidogo.
Kwa tutarajie lini labda kuweza kumuona tena Pendo Kiahile akiwa ana nyimbo mpya kama kutupa sisi mashabiki zake, maana tumevumilia, tunasubiri kwa muda mrefu kidogo.
Sitaki kusema na siwezi nika promise, lakini haitachukua muda sana. Nadhani wakati ukifika nitarudi hapa hapa Masanja TV kuambia jamani, nimewaletea.
Sawa, akasema atarudi tena Masanja TV. Sasa tunataka utuambie kitu cha mwisho kwa hapa kutokana na hilo ambalo tukio linakuja mbele yetu. Kwa mtu ambaye anakutazama kutokea Masanja TV, maana tuna watu ambao wanakutazama kutokea nje ya nchi, wapo wanaokutazama kutokea ndani ya nchi pia Tanzania. Na wote hawa wanatamani. Kuna mwingine anatamani kufika hiyo siku lakini hawezi, yuko mbali. Kuna chochote kitafanyika labda kuwa live wapi na wapi? Wewe kama wewe unaweza kalizungumzia, wewe kama wewe sasa, achana na sisi.
Yeah, chochote kipo. Nadhani tutarusha live kwa sababu najua mara zote kama kuna watu wanafuatilia Mito ya Baraka Church huwa tunarusha ibada zetu live. Hata siku hiyo event ibada yetu itakuwa live, itarushwa nadhani Facebook, kwenye channel zenu, hata Masanja mtarusha live siku hiyo, I'm sure. Kwa hiyo nadhani ni itaruka, nadhani yani itaruka kwenye Channel mbalimbali, nashindwa hata kuorodhesha kwa sababu bado sijazi arrange kujua ni ngapi, lakini hata kama kuna mtu yuko mbali sidhani kama hiki kitu kitampita, kwa sababu watu wamejipanga ili hata kama mtu hata kuwepo, lakini huko huko aliko Bwana atamgusa, atamkuta huko huko alipo. Mungu wetu kokote yupo. Kwa hiyo kule kule atapokea kitu.
Kabla sijakuuliza swali lingine la mwisho, tukumbushe kidogo vocal. Nyimbo. Imba mpya
Mpya sasa nitaimba mpya wakati hata watu hawajui. Sema ni ulioishi.
ya mwisho. Ya mwisho.
Bwana amefumbua macho yangu na tena kanionesha mambo makuu. Bwana amefumbua macho yangu na tena
Bwana amefumbua macho yangu na tena kanionesha mambo makuu. Nilijiona mnyonge, nilijiona sifai.
Kihaile, na umetoka kumsikiliza hapo. Zaidi amezungumzia tukio la tarehe 21, ndio kitu ambacho kimenikutanisha naye hapo kuweza kuzungumzia, na nikwambie tu hutaki kukosa kuanzia mida ya saa 3 kamili za usiku mpaka alfajiri. Kutakuwa kuna vitu vingi vizuri, na sisi Masanja TV tutakuwepo kuweza kuhakikisha tunakupa tutakuwa mubashara kabisa ama tutakuwa live kwa lugha ya Kimombo nasema hivyo. So uwe mbali usiwe mbali, tutakuwa live kwa utatushuhudia pia kutokea kwenye simu yako ya mkononi ama kwenye kitu chochote ambacho unatumia kuweza kutuangalia sisi. Lakini nikwambie tu endelea kusubscribe kwenye akaunti yetu ya Masanja TV ili kuweza kuhakikisha tukio hilo halikupiti kama uko mbali. Lakini kwa wewe ambaye uko karibu, tafadhali Mungu anatafutwa. Njoo, njoo, usisubiri basi mpaka utuone pia tu peke yake. Njoo hata utushuhudie, njoo hata unione mimi. Umuone hata Ino basi. Njoo umuone hata, yani njoo basi, hata Amoni unamsikiaga tu kila siku tangu tumeanzaga Masanja TV. Njoo hata utuone. Yani hata kama lakini kuna nguvu pia kwenye kuona. Unajua kuna kusikia na kukiona kitu kwenye YouTube, lakini pia kumuona mtu inakupa nguvu zaidi. Kama ulikuwa unamuonaga Pendo, njoo basi hata umuone live. Lakini kashaolewa. Neno lako la mwisho kwa shabiki yako ambaye anakutazama sasa hizi.
Kikubwa napenda kuwakaribisha siku ya tarehe 21 mwezi huu wa 6 saa 3 usiku mpaka alfajiri. Wote karibuni tuweze kumsifu Bwana pamoja, tumwabudu Bwana pamoja. Kuna kitu utapokea kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu. Na siku zote mkutanikapo wawili ama watatu, lazima yeye anakuwepo katikati kutuhudumia. Kwa hiyo njoo Bwana tuhudumie kwa pamoja. Hata mimi siku hiyo nimejiachilia mbele za Bwana kwa sababu nataka nihudumie. Hata kama mimi ndo nimeandaa, lakini nataka Bwana nihudumie kwa namna tofauti. Kama mimi mwandaaji natamani Bwana nihudumie, hata wewe pia Bwana atakuhudumia. Kwa hiyo wote niwakaribishe, karibuni sana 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 sana, na tutafurahi kuwaona na Mungu awabariki.
Yes, karibuni sana. Na mimi nakwambia karibu sana, na nitafurahi kukuona pia. Nitakuwepo kuweza kuhakikisha na mimi basi ninaenda kupokea ambacho Mungu ameniandalia kwa siku hiyo, kwa sababu na mimi moyo wangu tayari nimeshauweka sawa ama niko tayari kwa ajili ya kupokea siku hiyo. Kwa hiyo fika pale. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nikwambie unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Masanja_TV kunako Instagram. Tafadhali sana nenda huko kuweza kututafuta na kuweza kupata matukio mbalimbali ya habari, matukio ya kiinjili, lakini pia siasa, michezo na burudani. Lakini unaweza kututafuta pia Facebook, tunatumia hivyo hivyo Masanja TV, Twitter Masanja TV, YouTube hapa Masanja TV. Subscribe basi. Na ukisha subscribe kuna iko kikengele hapo. Una kiklik. Baada ya kukiklik maana yake hiyo siku tukiwa live notification unaipata kwamba muda huu tuko. Inawezekana ukasahau, wewe ni binadamu pia, mambo ni mengi, maisha yanakuwa kasi sana. Kwa hiyo hiyo siku inaweza tukakukumbusha kwa notification baada ya kuclick iko kikengele hapo. Kikiklik tu maana yake tukiwa live hiyo siku unapata notification, bwana Masanja TV wako live, mito ya baraka. Inakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kufuatilia ibada hata kama uko mbali, hata kama uko Marekani, hata kama uko Kenya, wapi, unatucheki moja kwa moja. Jina langu naitwa Maurice Mongona, niseme asante kwa ambaye umefanyika rafiki, lakini asante zaidi kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia na kuendelea kutufuatilia kila siku. Mimi natoka hivyo, hii hapa inaitwa Isaria. Kama unavyoweza kutazama uzuri wa hili duka ise ni moto. Inaitwa Isaria Clothing Boutique. Njoo kwa wewe mdada ambaye unahitaji mavazi kwa siku hiyo. Unajua hata kwenye ibada pia watu wanapendeza hivi. Huwezi kuvaa gunia. Uje basi.
Hapa uweze kuchukua kiwalo kizuri kwa ajili ya ibada. Kuna nguo za kiheshima kabisa nzuri, unaweza kuziona. Amoni anaweza kazionyesha. Yeah, unaweza kuziona ni nzuri kabisa za kiheshima na za kupendeza ambazo unaweza kuvaa popote pale. Unaweza kuvaa kwenye shughuli ya kawaida, kwenye maharusi, lakini pia kwenye ibada ama hata kanisani kawaida. Magauni ya kisasa kabisa, classic. Baba yetu duniani wewe usivae umekuwa nani? Anyway, Mungu akubariki, uwe na siku njema. Lakini kwa kumalizia niseme asante kwa kweli Thiamon, na la mwisho kabisa ni kuwa Pendo Kiahile anatumalizia na hili.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Usiku wa Tenzi tarehe 21 mwezi wa 6 2019, hautakiwi kukosa. Isaria Clothing Boutique, Morris Mungunda na Masanja TV tunafunga hivyo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Mimi na dadangu Pendo tunakwenda kupata kitu kidogo.
Masanja Television, we do gospel.